Majina yangu naitwa Elizabeth, ni mama wa watoto wawili, nimeokoka na mpenda Yesu. Napenda kumshuhudia Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Kwanza Jumapili nilikuja hapa, mimi ni mdhaifu. Kuna maroho ilikuwa inanisumbua mwezi wa 8 mzima. Kuna maroho machafu ya mauti yalikuwa yananisumbua. Kuna siku niliota niko baharini nimekaa namnyonyesha mtoto. Niliposhtuka kuna roho kama ilikuwa imenivaa, nikajikuta namchukia sana mume wangu, yaani sitamani hata kumuona, afu siwapendi hata watoto. Watoto wangu mwenyewe wazani kama siwapendi kabisa. Mimi mwenyewe kama nimejichukia, nikajikuta yaani sijipendi, alikuwa sipendi hata kuipigia familia mwezi wa 8 mzima.
Usilie mama.
Mwezi wa 8 mzima mpaka wa 9 huko katikati nimejikuta nimelegea kabisa hata kiimani. Yaani nikajikuta hata sadaka kanisani sipendi kutoa. Ikifika muda wa kutoa sadaka nachungulia pochi kwanza, nachambua chambua hela tu, lakini sijisikii kutoa sadaka. Yaani nilimchukia sana mume wangu, yaani nilimchukia hajawahi kutokea, kama vile nililazimishwa kuolewa naye. Hata kunishika nilikuwa sitaki kabisa. Mwezi wa 8 mzima nimepitia hivyo.
Okay.
Ila kuna roho nyingine pia ilikuwa inanisumbua ya kuua. Yaani nikikaa na kitu chochote ambacho kinaweza kikamtoboa mtu au kikamkata, roho inanisukuma kabisa nifanye kwa watoto au kwa mume kabisa moja kwa moja. Nikikamata kisu tu nataka nikate kitunguu au nyanya, naambiwa fyeka hata masikio ya watoto, wasumbufu sana hawakusikilizi. Yaani roho inakuwa inanisukuma fanya kitu fulani, kama naogopa kushika hata kiwembe, hata sindano, hata mkasi, chochote kile ambacho kinahusika na kuua, nikawa naogopa kukikamata. Na pia kuna vitu nilikuwa navisikia vinacheza tumboni kama mama mjamzito ambaye ana watoto mapacha wanarukaruka huko tumboni. Mpaka watoto wangu walikuwa wanapenda kuwa karibu na mimi, wakilishika tu tumbo, mama una watoto tumboni. Wanaanza kusokota matambara, kila mmoja anabeba limdoli lake. Hey, mama anatuletea watoto, mama ana watoto tumboni. Hata kama nimekaa kazini wananiumbua, mama ana watoto tumboni wanarukaruka. Yaani vitu vinacheza kama vinacheza rumba huko tumboni. Jumapili nilipokuja hapa, nimeshakaa nimewekea mkono tumboni, ghafla nikaona kama kile kitu kama kimelipuka afu kikatoweka.